Ni wewe nami tena, wewe nami Mungu. Asante sana kwa siku hii ya ajabu. Nifundishe kuwa jirani mwema. Mita 2.5 tu, na huu kanilipisha mita 3. Najihisi kudanganywa hapa. Wacha nitulie, alafu baadaye nitampigia simu ili nijue kama kweli kanidanganya au pengine ilikuwa ni bahati mbaya.
Nitampiga mimi. Ha, tutapigana naye. Alinidanganya. Nina hasira, nina hasira. Pipi ngumu hizi sizitaki. Nina hasira.
Nini mbaya mwanangu?
Nina hasira naye, nina hasira naye. Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea. Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea. Kaka aliniahidi pipi, alikuwa nazo mkononi, pipi nzuri tamu zangu, aliniahidi kuwa tamu. Nazitaka mkononi za pendeza tamu, pipi nzuri tamu zangu za teleza zinanata tamu. Zilikuwa pipi tamu za kunata mdomoni, fungu nzima mkononi, fungu nzima mkononi. Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea. Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea. Hisia zangu mbaya mbovu, mawazo yangu mabaya maovu, kanitenda vibaya uovu, sasa kazi ni mbaya mbovu.
Kweli?
Wiki nzima nilisubiri pipi hizo za kunata, fungu nzima mkononi, fungu nzima mkononi. Angalia hizi pipi, alinidanganya. Pipi ngumu, nani ataka pipi kama hizi? Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea. Nina hasira naye, maisha ni maovu, alinidanganya, ananionea.
Yee, mwanangu. Ha, hisia nyingi hizo.
Sasa nitafanya nini? Anasema lazima nifanye kazi siku 7. Naweza mgonga, lakini anazo pipi, hamna haki. Sina budi ila kufanya kazi siku 7.
Tulia mwanangu, tawala hisia zako, tuliza moyo wako, pumzisha akili zako. Tulia mwanangu, tawala hisia zako, tuliza moyo wako, pumzisha akili zako. Hebu nieleze taratibu, kisha tutafute suluhisho bila mbio au kelele nyingi, maana hiyo sio njia nzuri ya kujieleza. Unajua maneno yana nguvu sana. Nitakusaidia na maneno ikiwa utashindwa kujieleza. Hebu niambie sasa, kaka alikuambia nini? Alisema atakupatia pipi za kunata, kisha hakukupatia. Alikuonyesha pipi zenyewe?
Hapana, alikuwa nazo mkononi.
Eti alisema nini?
Alisema kwamba atanipatia pipi fungu zima la mkono. Hakusema hizo za kunata mdomoni. Lakini najua alitaka nifikirie kuwa ndizo atakazonipatia.
Kwa hivyo akakupatia hizi ngumu baada ya kufanya kazi siku 7.
Ndiyo, na hakuna anayezipenda hizi. Kila mtu anapenda hizo za kunata mdomoni.
Sasa ulimwambia nini?
Sikumwambia chochote. Nilipiga mayowe na nikajaribu kumpiga mateke.
Ah, una maana ulishikwa na hasira mpaka maneno yakatoweka, eh?
Nilikuwa na hasira. Sikuweza kufikiria maneno ya kusema.
Utakwenda kumwomba kakako msamaha kwa jinsi ulivyopiga mayowe na kwa kutaka kumpiga mateke. Lakini lazima utamwambia ulivyokasirika na kwamba ulijihisi kwamba kakudanganya.
Bado nazitaka hizo pipi.
Mbona hizi zaonekana nzuri tu? Ha, na pia mpaka kadi za wacheza mpira.
Hivi mwanangu, wewe wapenda kucheza mpira? Hebu nenda kamuoneshe kocha wako. Nina uhakika atazipenda na anapenda kukusanya kadi za wachezaji mpira.
Unafikiri atazipenda? Labda tunaweza badilishana.
Hebu tuende tukaongee na Yusufu. Pia babake kadanganywa.
Kweli? Babake Yusufu alidanganywa vipi? Anaonekana mzee mwenye hekima.
Kila mtu mzee na mwenye busara lazima wakati mmoja alikuwa mchanga na bila busara, lakini kwa muda anajifunza hekima kwa mambo yanayomtokea maishani. Shalom Yusufu. Babake Yusufu aliyeitwa Yakobo alikuwa na wake wawili.
Hii sio haki.
Nini? Ina maana unaogopa hutapata mke?
Ah, hapana. Hawa hawatafurahia. Atampenda mmoja zaidi ya mwingine. Nafikiri mama alimpenda mdogo wangu zaidi anavyonipenda.
Hii si haki mwanangu. Baba alimpenda Raheli kuliko alivyompenda Lea. Na Yakobo alimpenda Raheli wakati tu alipomuona. Alikubali kufanya kazi miaka 7 kwa babake Raheli ili kumuoa Raheli.
Nilifanya kazi kwa bidii siku 7 ili nipate pipi zangu, lakini kaka alinidanganya.
Babake Raheli ambaye ni Labani alimdanganya Yakobo karibia hivyo hivyo.
Utampendaje mtu ambaye umemwona kwa siku ya kwanza? Ila nilipoziona hizo pipi, mdomo wangu ulijaa mate, kinywa wazi, zilionekana tamu.
Labda hivyo ndivyo Yakobo alimuona Raheli kwa mara ya kwanza. Pengine hakuwahi kumuona dada mzuri vile. Alifanya kazi kwa miaka 7, lakini Labani akamdanganya.
Kakaangu alinidanganya. Aliniambia kufanya kazi siku... Je, umesema miaka 7? Kupata mke ni ghali hivyo? Nilifikiri siku 7 zilikuwa nyingi.
Hebu fikiria jinsi Yakobo alivyompenda Raheli. Mwaka mmoja una siku 365. Sasa weka mara 7. Nafikiri Yakobo alimpenda Raheli kuliko unavyopenda pipi zako.
Inafanya naona jinsi ya watu wazima wanavyoshangaza. Ajabu eh? Si ni wa ajabu. Miaka 7 ya kazi kumwoa dada mmoja. Mimi nitasubiria wa mauzo ya bei rahisi.
Mwanangu, dadake Raheli aliyeitwa Lea alikuwa ndiye mkubwa na walifanana sana. Na ila macho yake yalikuwa madhaifu kidogo. Nafikiri macho ya Raheli yalikuwa yaking'aa sana. Unajua Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura 29, Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda.
Alidanganywa vipi? Utawezaje kudanganywa na kupewa mke ambaye humtaki?
Babangu alipokuwa kijana alikuwa na ujanja ujanja. Akakisia kwamba Labani naye atatumia ujanja huo huo juu yake. Historia ya Wayahudi inatuambia kwamba Yakobo na Raheli walipanga ishara ya siri ili Yakobo aweze kumtambua Raheli hata wangelikuwa gizani. Naye Labani akamtishia Raheli akamwambia, hutaolewa hadi dadako mkubwa atakapoolewa, maana ndiye aliyekuwa mkubwa. Sasa kama angelikubali dadake kuolewa, basi naye pia angeliolewa.
Ah, Raheli akampatia Lea ile ishara ya siri.
Ndiyo, Yakobo akafikiria Lea ndiye Raheli. Ho, kumbe walimdanganya. Sasa ili naye kuweza kumuoa Raheli pia, Labani akamwambia lazima kufanya kazi miaka mingine 7. Mwanangu, leo mimi pia najihisi kudanganywa. Nilinunua kitambaa mita 3. Sasa hivi naona ni mita 2.5 tu. Nahitaji kumpigia huyu mama simu baadaye. Lakini si kwa sasa. Kama ni wewe ungesema nini? Hello. Hello mama duka.
Halo, ni mimi.
Aha, jana nilipofika nyumbani kwangu toka dukani mwako nilikasirika sana.
Na shida gani?
Ila niliona nisubiri hadi leo ili nizungumze nawe bila hasira. Lakini lazima nikueleze kuwa sikufurahia hata kidogo. Nilijihisi kudanganywa.
Kweli?
Kitambaa changu nilipokipima kilikuwa hakijafika hata mita 3. Fedha nilizokupa zilikuwa za mita 3. Hivi usiponiomba msamaha au kuniregeshea fedha zangu, nahofia sitarudi dukani mwako tena.
Nitakuja mama, usihofu, nitakuja.
Ha, utakuja kuniona?
Ndio.
Sawa, vizuri. Mchana huu?
Ndio.
Aha, karibu nyumbani. Nimefurahi kuwa unaona haja ya kutenda lililo sawa. Haya, njoo nieleweshe. Haya, asante. Mtu anapotudanganya mwanangu, huwa tunashikwa na hasira, mara tunakimbia, mara nyingine twatamani vita au maneno yanatutoweka. Hata hivyo, tukitafuta muda tutulie na kutafuta suluhisho, basi tunaweza kumfanya adui akafanyika rafiki wa dhati. Unapaswa kutafuta muda mzuri ili uweze kunena ukweli na kwa upendo. Sasa utamwambia kakako nini?
Halo, huyu ni kakangu mkubwa muongo?
Sio hivyo. Unajua kwamba unapaswa kunena ukweli na kwa upendo.
Halo kaka.
Vyema zaidi.
Samahani kwa jinsi nilivyokufokea na karibu kukupiga teke. Naomba nisamehe. Asante kaka, lakini nilichukizwa sana jinsi ulivyonitenda. Mimi nimekuamini siku zote na wewe ni shujaa wangu, napenda hadithi zako. Nikakasirika sana kwa sababu nilijihisi kuwa umenidanganya, ukanifanyia hila, nikachukizwa sana. Sasa kwa sababu napenda hizo pipi, nitafanya kazi siku zote 7, lakini lazima nilipe kabla sijaanza kazi, kama Laban na Yakobo. Sawa? Sawa. Na uahidi hutanifanyia ila tena. Nataka ubaki kuwa shujaa wangu.
Vizuri sana mwanangu. Ukiendelea hivyo, Mungu atakubariki. Siku zote nena ukweli kwa upendo. Hisia za mwanangu zilimwambia kuwa kile kakake alichokifanya kilikuwa ni kibaya. Mwanangu akajihisi kudanganywa. Lakini je, uligundua kwamba alipotulia aliweza kufanya mpango mzuri ambao utamfanya kakake kuwa rafiki yake? Alinena ukweli kwa upendo. Tafuta rafiki. Hakuna anayependa maadui. Nena ukweli kwa upendo. Hadi baadaye, wewe nami, kwa heri.